Kwanza ukizungumzia Afrika Mashariki unazungumzia eneo kubwa, maana walikuwa nchi tano, sasa ni nchi sita naona: Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, sasa na Sudani Kusini. Kwa kiwango fulani tukizungumza kijumla, unaweza kusema haki za binadamu wanazijali, maana wanalinda maisha ya binadamu. Swala la kulinda maisha, ukianza kumlinda mtu bado yuko tumboni mwa mama yake, sasa hapo uzungumzii viongozi, unazungumzia mfumo. Vyombo vya serikali hasa vile vinavyohusika na ulinzi na usalama vinatuhumiwa sana, na inaonekana wazi maisha ya mtu hayachukuliwi kwa kiwango kinachotakiwa. Wanaokabiliwa na polisi na vyombo vya usalama kwa namna hatarishi kabisa, wengine wanakuwa hawana silaha yoyote, labda katika maandamano au katika hali ya ambayo huoni kama kuna hatari yoyote kwa mtu au kwa polisi wenyewe, labda ni masuala ya wizi, unyang'anyi. Lakini sasa zile mbinu zinazotumika zinahatarisha maisha. Lakini tukija kwenye swala la haki ya kuongea, haki hasa ya kutoa maoni mbadala ambayo ni maoni yasiyoendana na labda siasa iliyopo ya chama tawala au hayaendani na maoni ya watawala ambao labda ndio wanazungumza wakati wa kujadiliana masuala ya kimaendeleo. Katika nchi zote hizi kuna mapungufu makubwa. Nadhani labda ni utamaduni wetu ule wa kutoweza kumvumilia mwingine anapotoa mawazo mbadala.